Kwanza Kenya bwana imetawaliwa na siasa. Let me tell you the truth. Na huwa naongeaga sana. Kenya, it's only about politics. Na politics, everyone, every Kenyan wishing to have a better life. Kwa hivyo kama kila Mkenya anawish awe na better life, wanaangaliaga siasa, politics, nani atakaa pale, nani atatusaidia, mambo maisha magumu. Kenya maisha magumu. Kenyans in general hawaja embrace music, hawajashika muziki kama nchi za wenzetu Tanzania wapi. Wakenya wana mambo mengi, kila mtu ana, they have a lot to do, to deal with apart from music. Na kama wataka kuamini, angalia comedians, comic, hizi vitu vituko vituko za short clips online zina views mingi sana kuliko music. Kwa hivyo kila Mkenya anataka kusmile kwa sababu ana shida nyingi za kutosha. If you want to become a superstar in this country, try to be a politician. Within a week you are well known. But kuna watu wameimba mziki 10 good years na hawajulikani. Kenyans hawajashika mziki. Wakenya hawa appreciate, they don't. Nobody will ever ask you where can I get your music or where can I purchase your music. Never. Very few. Na those few ni wale ambao wako updated, wako yani they know what they are doing. They know life, what the meaning of life. Huyu jamaa anaimba, lazima ni appreciate kwa sababu anaimba. Akiimba, I feel his music or her music na vibe. So vipi ni appreciate? Ni aje bro? Vipi? Unaweza weka show mahali tukuje tuingie. But hao ni very few. Ukiweka show pale watakuja wale watu wachache ambao ni mashabiki sugu ambao wanajua nini wanafanya. Kwa hivyo Kenya siasa imetawala than music. Na it will never change. It will never change. Yeah.
Na unadhani wasanii wenyewe wanajua their rights?
They don't know. Most of them they don't know. Okay, most of them they don't know. They wana work hard, wanaenda mbio, ndio wanashikwa na madepression hizo. Mtu ana spend pesa mingi, mtu anauza hata half a acre kwao huko ili aingie studio ashoot video kali. Enda ukaimbe na Diamond. Kwani wangapi wameimba na wakuu wasanii wakubwa wako wapi bwana? Enda ukaimbe hata na Chris Brown, so long as you are from Kenya. Kenya won't promote you. Me, I'm telling you, I'm saying this openly here. Na nimekuwa kwa music industry for more than 16 years. Over, nafikiri ni 20 sasa na.
Ungekuwa mmoja wa watu ambao wako kwenye Wizara ya Sanaa, ungerekebisha vitengo gani ili kuhakikisha kwamba sanaa inaweza ikafika sehemu moja ama inaweza at least kufikia Tanzania?
Ningerekebisha. Nafikiri my previous interview from somebody's whatever huko niliongea tu the same kwamba ningepata nafasi, nahisi kwamba hiyo wizara ya sanaa ikae mtu ambaye wa sanaa, hiyo wizara ya utalii hiyo, yeah, and everything, culture, tourism, culture and tourism, sijui whatever hizo, akae tu mtu wa sanaa, mziki ama mtu yote ambaye anajua sanaa inamaanisha nini, tutasaidika kwa sababu we need one thing, tunahitaji a monitoring system, a monitoring system yenye kina Chris Brown wako nazo personal. Hiyo ni 50 million, ako ka system ni 50 million Kenya shillings. Tumeuliza, unajua, we've been working harder, na iko yenye ililetwa na serikali, jamaa wakaiua, au wanajiita unmoved stones and big fishes in a small pond. Waliiua kwa sababu wamezoea kula pesa za watu. As we speak, kuna mtu ameweka mziki wangu kwa akaunti yake anauza. As we speak, I reported my music Nyonda through YouTube. Leo ni siku ya tatu bado sijaletewa email kuambiwa kwamba okay, now your music is back, you can monetize. Still private. Na nimejaribu, I've deleted so many music video in my YouTube account kwa sababu kuna mtu alikuwa ana own. Sasa I'm not earning anything. So I had to delete them na kure-upload one after hivyo. So nikire-upload inaniambia pale kwamba kuna shida. So inabidi nitume hiyo kuclaim hiyo kwamba this is my blah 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 tarehe this or date and then so inachukuaga siku mbili tatu mwezi, imagine. Kwa hivyo waliua. Walipoiua hiyo system, basi tukarudi pale pale kwenye mtu anakula pesa yako, mtu anakula pesa yako.